Usisahau kusubscribe, like na comment.
Utavuna ulichopanda ni msemo uliozoeleka ndani ya jamii na kufungua mengi katika mafanikio, kwani uchaguzi wako kama kijana ndiyo matokeo yako ya kesho. Mafanikio yenye tafasiri chanya huleta maendeleo. Vijana toka Buseresere wilayani Chato wamepaza sauti Novemba 2 mwaka huu katika kuelezea hisia zao.
Kwa majina naitwa Edward Zablon. Nipo hapa kama shughuli ya hii ya ufundi wa pikipiki.
Hii shughuli ya ufundi pikipiki una muda gani nayo?
Na muda mchache, na miezi kama 6 sasa.
Hebu tuambie mafanikio ambayo umeyapata kupitia shughuli hii.
Mafanikio kwa kweli ni mazuri. Tumefanikiwa katika mambo mbalimbali, kifedha, kimatumizi madogo madogo, kwa kweli yanakizi.
Katika shughuli ya ufundi pikipiki naamini umevuna ulichopanda. Ni sawa sawa?
Ni hivyo kabisa.
Kwa hiyo unauelewa vipi huu msemo wa utavuna ulichopanda?
Kwa kweli ni kukaza tu moyo kwamba kwa kila ambacho nakifanya basi nakuwa nacho na imani kwamba siku moja nitafanikiwa kupitia kazi ninayoifanya.
Unawaambia nini vijana ambao wako shule na wanataka kuacha shule?
Nawaambia wakaze kwa sababu Mungu hugawia pale ambapo ulipo. Kwa hiyo mahala ambapo walipo ni sahihi, wakaze. Kwa sisi ambapo tulishindwa shule basi ni hivi tunakomaa kihivi. Labda riziki yetu inaweza ikawa hapa tukafanikiwa kwa baadaye. Kwa hiyo nawasihi sana ambao wako shuleni wakaze na shule tu.
Kwa jina langu naitwa Seti Efraim Kiyuga. Nafanya kazi ya ufundi wa pikipiki.
Na hapa ni wapi hapa?
Hapa ni Buseresere.
Tuambie hii kazi ya ufundi pikipiki una muda gani nayo mpaka sasa?
Sasa hivi hii kazi ya ufundi pikipiki ninayo miaka 4.
Hebu tuambie mafanikio ambayo umeyafikia kupitia hii shughuli.
Mafanikio niliyopata, kuna baadhi ambayo nimeweza kuyapata mafanikio kwa ajili ya hii kazi ya kujiajiri. Mafanikio yapo, nimeweza kupata vitu mbalimbali kwa kupitia hii kazi ya ufundi pikipiki.
Katika msemo wa utavuna ulichopanda, wewe umeutumikia sawa sawa?
Kweli nimeutumikia sawa sawa.
Na msemo huu una maana gani?
Usemo huu una maana hata kwenye Biblia ukisoma inasema kwamba utavuna ulichopanda. Yaani kulingana na kazi unayoifanya, uwezi ukavuna ukapanda mahindi ukavuna mtama. Unaona? Ndio maana kwenye neno la Mungu inasema utavuna ulichofanya nini? Ulichopanda.
Vijana wengi hawapendi kutumia msemo huu, na ndio maana wanajiingiza kwenye makundi potevu, kwa mfano uvutaji bangi na madawa ya kulevya. Wewe unawaambia nini hao vijana katika msemo huo?
Watafute ajira na ajira za kujiajiri, kwa sababu wasitegemee kwamba kupata ajira mpaka usome. Kuna ajira ambazo za kujiajiri kama ufundi hapa, unaweza ukaja ukaomba kazi hapa, jamani, naomba mnifundishe na mimi nifanye kufanya nini? Nipate nafasi ya kuingiza vipato.
Vijana wengi wamekuwa wakichagua kazi, na wengine wanafikiri kuna kazi ambazo zinaweza zikawafanya wawe na maisha bora zaidi kuliko. Wewe ni fundi pikipiki, na inahitaji muda gani kuelewa pikipiki?
Mimi ni fundi pikipiki, kuhitaji uelewa wako kulingana na akili yako. Ukiwa mjuaji, kumzidi mwalimu huwezi ukaelewa kitu. Unaweza ukaishi hata miaka 10 hujaelewa kitu chochote.
Kwa jina mimi naitwa Agnes Deus.
Hebu tuambie shughuli unayoifanya.
Mimi ni mfanyabiashara.
Unafanya biashara gani?
Nauza spare za pikipiki.
Tuambie umewezaje wewe kufanya shughuli hii ya kuuza spare na vifaa, kwa sababu tumezoea kuona wanaume tu wanafanya biashara hii. Tueleze wewe umewezaje na ni mwanamke?
Nimeweza tu kwa sababu biashara yenyewe haibagui cha kwamba ni mwanaume au mwanamke. Kwa hiyo biashara ni ya wote, au mwanamke tu naweza.
Kwa jina naitwa James Aloizi. Hapa natengeneza, mimi ni fundi wa hapa, tunatengeneza baskeli hapa.
Hapa ni wapi hapa?
Hapa ni Buseresere Center.
Msemo wa utavuna ulichopanda wewe unautambuaje fundi?
Msemo wa utavuna ulichopanda na utambua kutokana na kufuatana na hizo shughuli zako ambazo utakuwa unazifanya na kipato chako. Na muda ambao utakuwa unautumia sasa wewe mwenyewe utavuna utakachokipanda kutokana na shughuli zako.
Wakitoa wito vijana hao kutoka Buseresere katika kipindi cha vijana mchaka mchaka, wamesema kuwa
Kikubwa ni kupiga kazi tu, make hamna kazi nyingine, ni kupiga kazi, kuongeza tu juhudi kwenye kazi, utafanikisha tu.
vijana wengi wamekuwa wakikata tamaa kutokana na shughuli wanazozifanya, na ndio maana tukaenda sambamba na msemo utavuna ulichopanda, lakini wengi hawaufuatilii huu msemo, na afu wewe unasema tusikate tamaa. Kwa nini unasema hivyo?
Unajua sometimes kila mtu ana mawazo yake. Kuna wapo wengine sawa wafanye kazi, lakini mimi naisisitiza kwamba kazi ni muhimu. Unaona mwanangu? Kwa sababu kusema msifanye kazi, ukienda kuiba tena ndio hivyo inatokea moto, unachomwa moto. Unaona? Kikubwa ni kupiga kazi, unaona?
Au nawashauri wafanye kazi kwa sababu kila kazi inakuwa na malengo yako. Hadi unapata riziki kwenye kazi unayoifanya.
Nawaambia wachukue hatua kuzingatia, na uchezee mshahara, usichezee nini kazi.
Wawe tu na bidii ya kufanya kazi, wasibague kazi, maana haya maisha ukibagua kazi huwezi ukafaulu maisha.
Nijaribu kuambia tu vijana wenzangu, kwa sasa hivi kazi, sasa hivi garage zimekuwa nyingi, na sio kwamba vijana kila akimaliza shule darasa la 7 au form 4 anaamua kuja vijiweni garage, eti kisa garage nani ufundi nani sasa hivi. So ufundi sasa hivi tumekuwa mafundi wengi. Najaribu hata kujishughulisha na kazi hata zingine.
Mtazamaji wa Geita TV, katika kipindi cha vijana mchaka mchaka, leo tulikuwa na mada isemayo utavuna ulichopanda. Tumetembelea Buseresere wilayani Chato mkoani Geita kujionea vijana shughuli wanazofanya. Tumetembelea mafundi baiskeli pamoja na mafundi pikipiki. Wengi wamechangia mada hii na kusema kwamba vijana wachape kazi bila kuchagua kazi. Nikiripoti kutoka maeneo haya, mimi ni Kasmir Mbasa, na bila kusahau wadhamini wa kipindi hiki Golden Valley.
Usisahau kusubscribe, like na comment.